Na mtazamaji, ni mkaribishe sana katika kipindi chetu maalum hichi cha One Step Online Television, kipindi ambacho kinafanyika kila siku kama ya leo na wakati kama huu. Na nikukaribishe tu mwenyeji wako, naitwa Niza Mafita ambaye ndo alikuwa mtangazaji leo wa zamu, lakini kwa bahati tumetembelewa na wageni hapa kutoka hapa wilayani Kondoa. Na siku nyingine wametoka kituo cha Just wa maeneo karibu na uwanja wa Puma pale.
Mimi naitwa na Martin Ndaga kutoka cha kituo cha msaada wa kisheria Kondoa Just. Sisi wajishughulisha na masuala ya kutoa elimu kwa jamii kuhusiana na masuala ya sheria kwa ujumla, na pia tunatoa usaidizi kwa watu wenye matatizo mbalimbali, kesi tunaweza kuwasaidia, kuwashauri namna ya kusteti mahakamani, kufika mahakamani, njia gani watumie ili waweze kufikia haki zao kwa ujumla wake.
Naam.
Ni hivyo.
Mimi naitwa Bwana Msafiri, ni msaidizi wa kisheria kutoka shirika la Just. Sisi kazi yetu ni kutoa huduma za msaada wa kisheria. Kimsingi ni kwamba kama alivyotangulia kuongea mwenzangu mkurugenzi kwamba mtu yote anapokuwa na shida aina yoyote ya kisheria, migogoro ya ardhi, migogoro ya ndoa, mirathi, madai pamoja na matatizo yoyote ya kisheria, anaweza akaja tukamuongoza namna ya kumwandikia rufaa kutoka kwenye baraza la kata kwenda baraza la wilaya, na pia kuna kumsindikiza mteja. Tuna ruhusa hiyo ya kisheria kutoka ya kumsindikiza mteja kutoka ofisini kwetu baada ya kumsikiliza kutokana na shauri lake jinsi lilivyo. Kuna mashauri ambayo tunaweza tukayatolea utatuzi ofisini na mengine ambayo yanashindikana tunayasogeza kwenye hatua za mbele na tunamuongoza, kwa sababu kuna wengine uwezo wao kujitetea mahakamani ni mdogo kutokana na uelewa mdogo wa sheria.
Kama ambavyo nimekujuza kwamba leo tunakuwa na mada ya ukatili wa kijinsia. Wataalamu wa sheria watakuja kutuambia ni namna gani ukatili ukoje na nini maana ya ukatili wa jinsia. Lakini kwa kifupi tu, endelea kuitazama wa One Step Online Television na ubonyeze alama kengele popote pale unaona uweze kupata habari ambazo punde tukiendelea kuzi upload kwenye mtandao. Nikukumbushe tu, mimi naitwa Niza Mafita, nipo na wageni hawa kutoka shirika la Just hapo wilayani Kondoa. Moja kwa moja tuelekee kwenye mada ya leo.
Leo mada ya leo tutaongelea masuala ya ukatili wa kijinsia. Ndio mada ambayo iko mezani na ndio tuliowaletea walaji wetu wa Kondoa pamoja na jamii nzima inayozunguka wilaya ya Kondoa wapi sehemu tofauti tofauti. Malengo ya mada ni baada ya mada hii kuisha, tunahitaji kwamba wewe ufahamu nini maana ya ukatili. Baada ya hapo, tunataka tukufahamishe wewe aina mbalimbali za ukatili pamoja na ufafanuzi wake. Na kitu cha tatu ambacho tutamalizia nacho ni madhara au faida ya ukatili wa kijinsia. Yaani nikisema madhara maana yake ni kwamba kuna madhara ambayo ni mazuri pia na mengine ni mabaya, ndio maana ya madhara.
Tunaanza na maana ya jinsia. Jinsia ni mahusiano yaliyopo katika jamii baina ya makundi rika na makundi ya wanaume na wanawake katika kujiletea maendeleo ya kiuchumi, kijamii na kiutamaduni. Mahusiano ya jinsia hubadilika kulingana na wakati, teknolojia, elimu, maendeleo na mwingiliano wa kijamii. Kwa mfano, wakati wa zamani mwanamke alikuwa hapewi nafasi ya kusoma. Siku hizi watoto wa kike na wa kiume wana haki sawa ya kupata elimu na kupata ajira. Maana ya ukatili wa kijinsia. Ukatili wa kijinsia ni vitendo vya udhalilishaji au ubaguzi au mateso ambayo hufanyiwa mtu kutokana na kuwa na jinsi au jinsia tofauti. Vitendo hivyo huweza kusababisha madhara ya kimwili, kisaikolojia, kiuchumi au kiroho. Kama alivyozungumza mwenzangu, tunapozungumza madhara ya kimwili, kuna baadhi ya wazazi wanapokuwa wanatoa adhabu mtoto anapokosea, wanapiga vibaya, hawaelewi mahali pa kupiga adhabu. Mtoto unatakiwa kwa mfano mtoto wa kike unatakiwa umpe adhabu mkononi, na mtoto wa kiume huwa kawaida unatakiwa umtandike kwenye makalio. Lakini kuna baadhi ya wazazi anapokuwa amechukia anaweza kumpiga kichwani. Sasa kichwani kuna mishipa ya fahamu, kuna nerves. Hata kitaalamu nafikiri ukisoma biology kuna nerves, unaweza ukampiga kwenye sehemu mbaya ukamletea madhara makubwa ya, ndio tunazungumza madhara ya kimwili. Madhara ya kisaikolojia ni yapi? Kwa mfano mzazi, mtoto amekosea, unamwambia mtoto taira, wakati mtoto yeye ana akili sawa sawa sawa, sio vizuri. Mpe maneno ya kumuongoza, mwambie Mwenyezi Mungu akuongoze, Mwenyezi Mungu akulinde. Unampa maneno ya kumfariji. Naweza kukupa mfano mmoja wa kisamkasa ambacho kilitokea kijiji cha Pai. Kuna mzazi alikuwa akionya mtoto wake kila siku, anamwambia mtoto jambazi, Mtoto jambazi. Kumbe ni mtoto amestick kwenye brain yake. Alipoendelea kule mtoto kwa baba anita mimi jambazi, at the end of the day yule mtoto alipokuja kuwa mkubwa, alikuja akachukua panga akamkata. Ya, alipokuja kuulizwa na jamii akamwambia kwa nini umefanya? Hasa baba alikuwa ananiambia mimi jambazi. Kwa hiyo kama mimi jambazi nimeanza na yeye. Kwa hiyo utaona kwamba tunapokuwa tunalea tuangalie kwamba tu tunawapa watoto mafunzo ambayo yana faida. Kwa hiyo hii nimejaribu kufafanua madhara ya kimwili, kisaikolojia, kiuchumi na kadhalika.
Tayari.
Okay. Kipengele cha pili tutaendelea na aina za ukatili wa kijinsia. Ukatili wa kijinsia huweza kujitokeza katika aina kuu tano kama ifuatavyo. A. Ukatili wa kingono. Ukatili wa kingono huhusisha vitendo vifuatavyo: unyanyasaji au bugudha za kijinsia, kujamiana kwa maharimu, maharimu ni ndugu, ubakaji ndani au nje ya ndoa, ulawiti, ukahaba wa shuruti, utekaji na usafirishaji wa wanawake na watoto kwa ajili ya ngono, utumwa wa kingono, mashambulio au kumshika mtu kwenye sehemu zake za siri bila ridhaa yake, kujaribu kulazimisha ngono, kuweka mazingira ya ngono isiyo ya ridhaa au ubakaji, kupima mtu ubikira, kulazimisha mtu kutoa mimba, kulazimisha mtu mwenye haki ya kutofanya ngono, kukataza matumizi ya utaratibu wa kuzuia mimba, kulazimisha mimba, kulazimisha ngono bila kujali kuambukizwa magonjwa kama vile VVU, ukimwi.
Umesema kuna ukatili wa kindugu hapo, pengine mtazamaji angeweza kufahamu ni kitu gani ambacho pengine neno lake jipya ukatili wa kiharibu lenyewe limekaje?
Aha, kujamiana kwa maharimu.
Naam.
Ya, nashukuru ndugu, swali lako ni zuri sana kwamba maharimu ni ndugu. Ni watu, yani kwa mfano mimi siwezi nikaingiliana na dada yangu. Ile inaitwa maharimu.
Naam.
Umeshaelewa vizuri eh?
Yeah.
Kwa hiyo maharimu ni watu wenye mahusiano ya damu.
Amejaribu kuzungumzia ukatili na imani umeelewa, lakini pia baadaye utakuja kuacha namba yao simu kwa ajili ya kupata maelezo zaidi. Na sasa tunakwenda kupata pia maelezo mengine kwa ndugu yangu hapa Mr. Ndaga kuweza kutuelezea ni kitu gani ambacho kinaendelea. Karibu sana.
Okay, asante ndugu mtangazaji. Mimi nitakwenda moja kwa moja kwenye aina za ukatili. Aina za ukatili, kuna aina kama 4 au 5 za ukatili ambazo hizo ndo haswa haswa zinafanya nini? Zinawalenga watu moja kwa moja, jamii kwa ujumla wake, hasa hasa watoto wa kike na wanawake kwa ujumla wake. Na ukatili mara nyingi sana unalenga kwa hawa watu, kwa sababu hawa watu ndo wahanga sana wa ukatili. Ukatili, aina mojawapo ya ukatili ni ukatili wa kimwili. Ukatili wa kimwili huu ni ukatili ambao anaweza kufanyiwa mtu yoyote, au mwanamke au mwanaume, kwa sababu ukatili wa kimwili unakwenda moja kwa moja kudhuru mwili. Unakwenda kudhuru mwili moja kwa moja, kwamba kuna kipigo, anapigwa aidha labda kutoka kwa mwenza wake, mwanamke au mwanaume anapigwa, au rafiki au mtoto anapigwa na mtu, na jamii kwa ujumla wake. Vitu kama hivi ambao wanatoa adhabu kubwa za kutweza kiasi kwamba mtoto anaweza akaadhibiwa ikafikia kwamba hata akafika akalazwa hospitali. Kuna visamkasa vingi tu, kuna walimu wanapiga wanafunzi wengine mpaka wanapoteza maisha, wanaumia zaidi, wanapata ulemavu, ni ulemavu si ni kilema, ni nini wanasema?
Ni sahihi.
Kwa hiyo kuna picha kama hizo zinatokea. Huo ni ukatili. Huo ni ukatili wa kimwili ambao unalenga moja kwa moja kufanya nini? Kwenda kudhuru mwili wa mtu. Na ukatili mwingine ni ukatili wa njia ya maneno. Ukatili wa njia ya maneno, huu ni ukatili ambao anaweza kufanyiwa mtu au mwanamke au mwanamke au mwanaume, kwa maana ya kwamba anaweza akawa anapewa maneno ya kukejeli ambayo yanaweza kumsababishia kupata maumivu. Kwa hiyo unakuta kwamba yale maneno anayopewa ya kukejeli, yale maneno sio maneno ambayo yanaweza yakamjenga mtu katika kiakili, akawa na akili timamu, kwa sababu atakuwa anawaza yale maneno anayoambiwa aidha labda ni baba yake au mjomba wake au mwanajamii mwingine, akawa anamsema vibaya maneno ambayo ni ya karakara, labda aidha matusi, maneno ya kukejeli kwamba labda wewe mbwa, wewe pumbavu sana, siwe mjinga sana, mambo kama hayo. Kwa hiyo anakuwa yanamtengenezea mtu hofu ya mwili pamoja na hofu ya roho pamoja na akili yake inakuwa haipo vizuri, kwa sababu atakuwa anawaza ile maneno. Kwa hiyo sisi tunaona kwamba ni ukatili anakuwa anafanyiwa, badala ya kuelekezwa jambo jema afanye jambo zuri, au amekosea afanye hivi, mwisho wa siku anapewa maneno ambayo sio ya kuweza kumjenga.
Anaweza akawa mtoto au hata mtu mzima. Bwana mtangazaji, wewe unaweza ukakosea, si ndio? Lakini ukikosea wewe, si kwamba mimi nianze kukukemea. Nikikukemea wewe, kukukemea maana yake bado sijakujenga.
Naam.
Nitakuwa bado nimekuweka katika hali ya hofu zaidi. Unaweza ukakosea sana kwa tofauti na nikikujenga vizuri ukawa katika hali ya ukawa comfortable, ukafanya jambo lingine vizuri tofauti na nikikukemea.
Sawa.
Ukatili mwingine ni ukatili wa kisaikolojia. Ukatili wa kisaikolojia ni ukatili ambao unakwenda kuathiri moja kwa moja nini? Mentality ya mtu kwenye akili yake, ubongo.
Bongo.
Ndio kama wana alivyosema kwamba mtu anakuwa katika maneno fulani au katika hali fulani ya kuharasiwa. Kwa hiyo na katika maisha yake akili yake inajengeka, inakuwa hayuko vizuri kwenye mawazo ya kutengeneza maisha yake katika hali ya usawa. Yaani yeye atakuwa hana uwezo wa kufikiri zaidi, hana uwezo wa kufikiri positive, hawezi, kwa sababu tayari akili yake imeshaathiriwa na maneno ya watu, kukatishwa tamaa kwamba wewe ni mjinga, hautaweza kuelewa chochote, hata huko shule unakosoma ni hamna kitu.
Fikiri.
Kwa hiyo mwisho wa siku au hata huko unakotafuta maisha huko huwezi kufanya chochote, kwa sababu wewe mwisho wa siku una uwezo kuishi na watu, si vitu gani, mambo kibao. Kwa hiyo ile mtu unapomshambulia kupitia ile maneno, ile mtu tayari anajenga akili mwake, mimi kumbe mimi sina uwezo.
Saikolojia imekaa.
Tayari yani unadumaza uwezo wake kufikiri, badala ya kumjenga bwana kwenye jamii bwana, unaishi na watu hivi na hivi, ukienda sehemu za watu unatakiwa hivi uwe hivi uwe hivi. Utaratibu ukifika pale, kwa utaratibu wako unauacha pembeni, unaangalia utaratibu wako unakuaje. Baadaye utaadopt tabia zao, utaishi nao, watakuelewa. Mwisho wa siku utapiga maisha na mambo yatakwenda, lakini unamkatisha tamaa. Kwa hiyo anaondoka kwenye akili yake, saikolojia yake inatengeneza kwamba hana uwezo wa kuishi na mtu yeyote. Kwa hiyo tunaamini kwamba wewe kupitia hicho kitu unakatisha ndoto zake. Unakatisha? Kwa hiyo umeshamfanyia ukatili wa kisaikolojia.
Saikolojia.
Umeona eh?
Naam.
Nafikiri ndugu mtangazaji
Na mara nyingi tumeona watu wengi wakiwa wakitumia hizo vitu kwamba wewe pengine unataka kucheza, una ndoto ya kucheza mpira lakini ukakatishwa zaidi.
ewa.
Na mara nyingi mnafika mashuleni na pia mnatoa vitu kama hivi watu waweze kujua
Tunafika mashuleni, tunawafundisha watoto, tunawaelekeza usikate tamaa.
mnafika. Naam.
Pia tunafika sehemu mbalimbali kwenye mikutano, tunawaelimisha pia na wazazi, tunawaita sehemu tofauti, tunawaelimisha jamani, watoto wenu, waleeni watoto kwa njia hii, kwa misingi hii, misingi hii, na muishi na jamii zingine hivi na kwa namna hii na hii na hii.
Ndio.
Kwa bila shaka wanatuelewa, japo si kwa sana, lakini taratibu tutafikia malengo.
Kidogo ujumbe unafika. Naam.
Ukatili mwingine ni ukatili wa kingono kama alivyosema Bwana Msafiri hapo. Ukatili wa kingono ni ukatili ambao unakwenda kufanya kitendo ambacho kwa kweli si cha kiungwana, kwa sababu mwisho wa siku mahusiano ya kutumia nguvu bado sio mahusiano mazuri, kwa sababu utabaka. Madhara ya kubaka nafikiri bila shaka watu wote wanajua madhara ya kubaka. Si lazima mwanamke labda apate mimba tu au apate maumivu. Kuna maradhi pia kuambukiza. Hata wewe unayekwenda kubaka unaweza ukafanya nini?
Ukapata maradhi.
Ukapata maradhi kupitia nini? Ule ubakaji uliofanya, kwa sababu pale kile kitendo sio cha hiari, ni umetumia nguvu, maana yake kuna michubuko, kuna nini. Kwa hiyo unaweza kupata nini? Ukapata maradhi kupitia ule utaratibu wa nini? Wa kubaka. Kwa hiyo huu ukatili tunatoa hii mada kwa sababu lengo kuu haswa hii kipengele hiki kubaka. Maana katika hiyo wilaya ya Kondoa kwa kweli matukio ya ubakaji bwana yamekuwa mengi sana, yamekithiri kupita kiasi.
Mengi.
Kwa hiyo tunawaasa wale ambao wanatenda kile kitendo, wale wabakaji, kwamba kuna madhara makubwa dhidi yao, kwa sababu wao wakifanya vile vitendo kama nilivyosema, wanaweza kupata maradhi, na maradhi ya kuambukiza yako aina nyingi. Kuna hiyo VVU, kuna kaswende, kuna sijui kichocho, unaweza kupata maambukizi huko huko. Kwa hiyo haipendezi. Alafu mwisho wa siku hao watoto mnaowabaka mnawakatisha nini? Ndoto zao. Mnawakatisha ndoto zao za maisha. Maana anaweza kupata mimba za utotoni, na akienda kwa akisema bwana amebakwa, mara nyingi bwana nimebakwa nikapata mimba, mzazi inakuwa ngumu sana kufanya nini? Kumuelewa. Anajua kabisa amefanya makusudi na akapata hii mimba. Kwa hiyo hata shule pia mzazi anakata tamaa hata kumpeleka shule, kumpeleka hataki na nini. Kwa hiyo mwisho wa siku anakuja kukuta watu wanapata watu wanakatisha ndoto zao, na mwisho wa siku wanakuja kuishi katika mazingira magumu ya kimaisha huko baadaye wanapoolewa, au hata asipoolewa na huyo mtoto wake ataishi maisha ya shida pia. Kwa hiyo tutazidi kutengeneza jamii ambayo ipo kwenye matatizo zaidi na zaidi na zaidi kupitia kitendo hiki cha nini?
Cha ukatili wa kingono.
Ni mara ngapi mmekuwa mkipokea kesi hizo, na pengine labda mna data kamili ambayo inaonyesha kwa mwaka labda kuna kesi ambazo kesi 5, kesi 12 ambazo zinaonyesha ukatili wa kijinsia katika wilaya ya Kondoa?
Yaani kwa kweli kesi zipo nyingi, ila kesi ambazo zinaripotiwa ofisini kwetu yani maximum kwa mwaka mzima haziwezi kupungua kesi 5 mpaka 10, yani hazipungui, ila kesi ziko more than hiyo idadi. Sema kitu kingine kibaya zaidi ni kwamba wazazi huwa wana tabia ya kuficha nini? Kuficha haya mambo wanaofanya kama ni aibu. Kumbe mwisho wa siku ile sio nini? Sio aibu. Kwa sababu ukisema kwamba ni aibu, maana yake ni kwamba unaendelea kukumbatia kile kitendo. Sasa ile kile kitendo kitoke na kisiendelee kuwepo, ni lazima wazazi watoke waseme ukweli uliopo, ili wale watendaji wanaofanya ile matendo waone haya kurudia kufanya ile matendo, kwa sababu tayari jamii inajua kwamba kitendo sio kizuri. Na ubakaji sio huu wa nje tu watoto, ubakaji uko mpaka majumbani. Wake wanabakwa
Huu ukatili kwa mara ya kwanza mtu akisikia hivi anapata wasiwasi. Ubakaji wa ndani ukoje? Maanake tunaamini kwamba tayari watu wakishakuwa pea wao hakuna ubakaji, ni maelewano ya moja kwa moja. Hii ilikoje?
kwa nje au kwa jamii. Namna ninavyotambua ni kweli ndoa ikishafungwa wanakuwa wako huru na nini, lakini mwisho wa siku kila mmoja ndani ya ndoa, ndani ya ile ndoa ana haki. Ana
Haki.
haki za kindoa, si ndio? Kweli unaweza kuwa unahitaji tendo, lakini mwisho wa siku yule mwenza wako either hajisikii kufanya kile kitendo.
Na. Na.
Kwa hiyo kama usipomjali yeye kutokujisikia kwake ukalazimisha kufanya naye tendo, maana yake umefanya nini? Umelazimisha.
Na sasa ukatokea umenyimwa pia na wewe umefanyiwa ukatili hapo au imekuwaje? Yeah.
Haukunyimwa, ila umeelezwa condition.
Yeah.
Bana, mimi kwa siku ya leo kwa kweli nimefanya kazi nyingi sana, nimechoka.
Ndio.
Kwa hiyo naomba nipumzike. Kesho vumilia, kesho tutafanya tu, maana hakuna shida yoyote. Ila sasa mwisho wa siku kutokana na miamko ya sisi hatutaki kuelewa. Ila baba unataka wewe unataka. Sasa mwisho wa siku unajikuta umefanya nini? Umefanya kitu tena kutumia nguvu.
Umemwingilia.
Kwa hiyo tayari unakuwa umebaka.
Na.
Na kubaka tafsiri yake ni kufanya nini? Kumuingilia mwanamke kwa nguvu bila nini?
Ridhaa.
Ridhaa. Kwa hiyo ukifanya bila ridhaa, hata kama ndani ya ndoa, maana yake ni nini? Tayari umesha tafsiri ya kubaka.
Na.
Aina nyingine ya ukatili ni ukatili wa kiuchumi. Ukatili wa kiuchumi bwana ni ukatili ambao anaweza kufanyiwa mtu au binadamu. Na huu ukatili wa kiuchumi ni ukatili ambao kwa kweli unafanya familia zinakuwa duni, kwa sababu ni ukatili ambao unamnyima mtu kufanya shughuli za kiuchumi, kufanya biashara, kufanya shughuli za kilimo, kushiriki kwenye masuala mbalimbali yanayohusiana na habari ya kiuchumi, makongamano, kushiriki elimu za ujasiriamali. Kwa hiyo akinyimwa vitu kama hivyo, mwisho wa siku atashindwa kufanya nini? Kuendesha maisha yake kwa baadaye. Kwa hiyo ukatili wa kiuchumi una madhara kwa jamii, kwa sababu huyu mwanamke endapo hatopewa uhuru wa kuweza kufanya biashara au kufanya shughuli za kiuchumi, kuna leo na kesho. Kuna leo na kesho kwa kawaida. Kuna kufa, kuna kuugua, hadi kushindwa kufanya kazi, sisi wa baba au wa mama. Kwa hiyo kama utakuwa umemnyima mwenzako huo uhuru wa kufanya biashara au shughuli za kiuchumi kwenye kilimo, labda umeshindwa kumshirikisha kwenye masuala ya uuzaji wa mazao, unashindwa kumshirikisha, umeona, kumpa uhuru bana, fungua kaduka hapa nyumbani au hapa nje, uza kagenge hapa nje, umeshindwa, au maana hutaki afanye biashara yoyote kwa hisia tu, au tuseme labda kwa wivu wa kimapenzi na namna nyingine, au unaweza kusema labda kwamba labda huyu akipata hela atakuwa jeuri na vitu vingine. Kweli wanakuwa jeuri, lakini jeuri mwisho wa siku inaweza kaja kuwa na faida kwako kwa baadaye, kwa sababu unaweza kaugua ukashindwa kulea watoto wako, ukashindwa kuhudumia familia. Mwisho wa siku kale kagenge kaendelea kufanya nini?
Ndio.
Kulea familia, na yeye akaendelea kufanya biashara pale, maisha yakaenda. Au umefariki bahati mbaya, Mungu amekupenda zaidi. Sisi hatulipwi mshahara. Hatulipwi, tunafanya kazi ya kujitolea, tukiamini huko mbeleni tutapata wafadhili wengine wakubwa wakubwa wakubwa, tutapata Fedha tutajilipa ofisini, lakini kwa sasa hivi kweli hatulipwi na wala mwisho wa siku hatuhitaji malipo, isipokuwa kama kuna asante, mtu unaweza kapewa asante yako kufanya kazi nzuri, kwa sababu ni ile ni mtu ameamua kukuzawadia, ila hatuchaji.
Mshahara. Na wala mtoto chochote.
Hatutozi chochote.
Sisi Just kwa yule asiyetutambua anaweza akapata tabu, lakini tunazo success story. Zipo kesi nyingi ambazo tumeweza kufanikiwa, na ukitaka mifano tutakuonyesha, na zile kesi zenye changamoto zinapokuwa zina ugumu tumezisogeza sehemu husika na tunaendelea kuzifuatilia, kwa sababu tuna ruhusa pia ya kisheria kuipokea na kuisikiza kesi kuanzia kwa balozi hadi ngazi ya taifa kama alivyozungumza mwenzangu. Kwa hiyo jamii ikitambua hilo, basi washirikiane na sisi tuweze kwenda hatua kwa hatua. Lakini moja ya changamoto ambazo zinajitokeza katika kuwasaidia watu, sisi tunatoa msaada bure, lakini kuna baadhi ya kesi zinahitaji baadaye inahitaji gharama, kwa sababu kwa mfano zinahitaji uwakilishi wa wanasheria. Sasa wanasheria kimsingi wanahitaji kulipwa. Kwa hiyo unapomfanya consultation, mawasiliano naye, inabidi yule mteja afanye nini? Achangie gharama. Lakini pia tunatumia uwezo mkubwa zaidi wa kumshawishi yule mwanasheria kumsaidia huyu mtu wa chini. Na pia kuna wakati mwingine kesi nyingine zinahitaji uwakilishi wa mawakili. Kwa hiyo tunapokwenda kwa wakili tunajaribu kutumia ushawishi wa kitaalamu kumuomba yule wakili aweze kumsaidia huyu mtu, kwa sababu level za maisha au ngazi za maisha ziko tofauti baina ya mtu mmoja au mwingine. Kuna watu wengine wenye uwezo wanatumia kigezo kile kuwaonea watu wasio, mfano mtu anamnyang'anya ardhi kwa sababu ya ana nini? Ana mali. Kwa hiyo ndio maana utaona Just tunacheza, tuna play part katika hilo. Asante.
Pengine mna mrengo wa kufika katika maeneo ya mbali zaidi, kwa maana ya kata au vijiji kabisa, tofauti na ambako mpo sasa hivi.
Vizuri. Nashukuru sana. Ndio kama alivyozungumza mwenzangu, walipokuja watu wa Wizara ya Katiba na Sheria, tuliweza kuzitembelea kata 29 ambao ni ukiingia hapo utakuwa ni kata zote tumezitembelea pamoja na vijiji. Kwa hiyo tunatoka tunakwenda. Kwa mfano mimi binafsi nimeshawahi kwenda Hondomairo, nimehudumia kesi kule tumemaliza. Masawi nimekwenda, nimehudumia kesi nimemaliza. Kikilo nimekwenda, nimemaliza kesi nimemaliza, na maeneo mengine ya mbali mpaka Itasu yuko zipo kesi tumezisaidia na zimekwisha. Na zile changamoto tumezielekeza mahali husika na hivyo. Kwa hiyo kama ulivyozungumza, ni kweli tunakwenda mbali, tunapokuwa tunapata nguvu tunakwenda mbali zaidi, na uwezo ukaamini wenzangu tunashirikiana nao kwa hali na mali.
Mimi ningesema tu kwamba swala la ukatili lina madhara makubwa. Madhara makubwa kwenye masuala ya ukatili. Kwa mfano kwenye ukatili huu, ukatili wa kimwili. Ukatili wa kimwili una madhara makubwa kwa sababu unaweza kapelekea mtu kupata kilema au mtu kufa kabisa. Kwa sababu anaweza akachomwa, akafanya shambulizi, akachomwa na kisu, akapigwa na kitu kizito aidha kichwani, tumboni, kifuani, kamletea madhara makubwa, hatimaye akafanya nini? Akafa. Kwa hiyo madhara ya ukatili kwa kweli ni makubwa mno. Na wapo watu wanakufa, wanapigwa na waume zao mpaka wanapoteza maisha. Na wengine wanapigwa mpaka wanapoteza uwezo wao wa kuzaa. Wapo wanaume wanapigwa, wanavutwa sehemu zao za siri, wanapoteza nini? Uwezo wa kuzaa. Kwa hiyo hivi vitu tufike tu mahali sisi wenyewe tustaarabike. Tufanye nini? Tustaarabike kwamba bwana, hili swala lazima liongeleke. Hili swala si lazima litumie nini? Nguvu. Kwa sababu hakuna kitu kizuri kama kufanya maongezi. Maongezi kote ndio haya yanajenga. Ukitaka kuoa huwezi kwenda kumwoa mtoto wa mtu kwa nguvu. Mnafanya nini? Maongezi. Yaani kila kitu kinafanyika kwa maongezi. Kwa hiyo mwisho wa siku nakuta maongezi ndio mwanzo wa mambo yote mazuri. Ila ukitumia nguvu ni sababu ya kupata matatizo kila kukicha. Kwa sababu wewe utapiga mkeo, ukipiga mkeo huna tena kumpiga, maana yake utatoka tena mji utaenda kupiga hata mdogo wako. Baadaye utaenda kupiga mtu mwingine. Sasa mtu mwingine atashindwa kuvumilia. Mwisho wa siku ndio ile labda na wewe mwenyewe sasa unapigwa mpaka unauawa. Kwa sababu sio kila wewe unaweza kumpiga kila mtu. Kwa sababu wewe unasema hakuna mume wa waume. Kwamba wewe utapiga lakini utakutana na mtu mwingine naye atafanya nini? Naye atakuja atakuadhibu na anaweza kukupelekea hata kilema au akakuua kabisa. Kwa hiyo akapoteza maisha au akapoteza kiungo kupitia nini? Busara ndogo. Kwa hiyo ukatili bwana, tufike mahala tuachane nao. 0674 77 83 79. Hiyo ni namba ya mkurugenzi wa Just. Na mkurugenzi wa Just ndo mimi mwenyewe ndo mkurugenzi wa Just. Kwa hiyo ndo namba yangu. Mimi una shida muda na saa yoyote. Muda na saa yoyote. Uwe una hatari, uwe una nini, mimi naweza nikakusaidia kwa sababu na mawasiliano ya polisi, uongozi wa polisi wote ni mawasiliano nayo hapo. Kwa hiyo muda na saa yote.
Mtazamaji wa One Step Online Television, leo kama tulivyokuambia mwanzo, tulikuwa na kituo cha msaada wa kisheria hapo Kondoa, na si wengine ni Just, kama ambavyo tumezungumza. Na leo mada ilikuwepo ni ukatili wa kijinsia. Tumepata kufahamu namna kuna aina ngapi za ukatili wa kijinsia, nyingi tu ambazo zimetajwa: ukatili wa kingono, ukatili wa kiuchumi na ukatili wa kijamii, ambavyo wametoka kuhadisia muda sio mrefu. Mimi niseme sina ziada. Kwa jina langu naitwa Haniza Mafita, nyuma ya kamera alikuwepo YDMC. Hadi wakati mwingine tena tutakutana na Justin. Asante.